Padri Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TC, kwa utaratibu unaofuata. Karibu Baba Kitima.
Kristo, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunashukuru kwa ibada nzuri ya misa takatifu, na tunachoendelea nacho sasa hivi ni kutambulisha baadhi ya wageni kutoka makanisa na madhehebu ya dini na baadhi ya viongozi wa serikali. Na naomba basi ukisaulika ujue uko kati ya sisi sote waombolezaji. Namtambulisha kwenu Kardinali Fridolin Ambongo ambaye ni kardinali wa Kinshasa, lakini ni rais wa mshirikiano wa mabaraza maaskofu Katoliki Afrika. Asante sana baba. Namtambulisha Kardinali Antoine Kambanda, kardinali wa Kigali, Rwanda. Namtambulisha Kardinali Protas Rugambwa, kardinali wetu wa Tabora, Tanzania. Namtambulisha kwenu askofu mwenyeji aliyetuadhimishia misa, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Namtambulisha balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Angelo Accattino, askofu mkuu. Namtambulisha kwenu Askofu Charles Kasonde ambaye ni rais wa mshikamano wa mabaraza ya maaskofu ya Mashariki mwa Afrika kutoka Zambia, Solwezi. Namtambulisha kwenu rais wa baraza la maaskofu wa Malawi, Askofu Martin Mtumbuka.
Askofu wa Malawi, Askofu Martin Mtumbuka.
Namtambulisha kwenu mwakilishi wa rais wa baraza la maaskofu wa Zambia, Askofu Edwin Mulandu ambaye pia ni askofu wa jimbo la Mpika, Zambia.
Namtambulisha kwenu mwakilishi wa rais wa Baraza la Maaskofu wa Zambia, Askofu Edwin Mulandu ambaye pia ni askofu wa jimbo la Mpika,
Namtambulisha kwenu Askofu Charles Mahuza, askofu wa visiwa vya Komoro. Namtambulisha katibu mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu wa Afrika, Padri Raphael Simbine.
Afrika, Padri Raphael Simbine.
Namtambulisha kwenu Padri Anthony Makunde, katibu mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu Mashariki mwa Afrika, ambaye ni Mtanzania mwenzetu.
Namtambulisha kwenu Padri Anthony Makunde, katibu mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu Mashariki mwa Afrika, ambaye ni Mtanzania mwenzetu.
Naomba nichukue nafasi hii pia
Naomba nichukue nafasi hii pia
kuwatambulisha maaskofu wakuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
kuwatambulisha maaskofu wakuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Mababa, tunaomba salimie.
Mababa, tunaomba salimie.
Nawatambulisha maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Nawatambulisha maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Naomba niwatambulishe pia maabate na wakuu wote wa mashirika ya kiume na kike popote mlipo.
Naomba niwatambulishe pia maabate na wakuu wote
Naomba niwatambulishe wakuu wa taasisi za Baraza la Maaskofu kuanzia seminari, vyuo vikuu, mahospitali zile zilizo za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania popote mlipo. Naomba kwa namna ya pekee niwatambulishe maaskofu wastaafu wakiongozwa na Baba Askofu Mkuu Josaphat Lebulu. Hawa ndio wale waliofanya kazi mwanzoni mwanzoni kabisa, kizazi cha pili cha maaskofu wazawa, na wamestaafu na wamekuja kumsindikiza mwenzao. Tuwapigie makofi tena. Naomba niwatambulishe wageni kutoka nchi mbalimbali waliofika kwenye mazishi haya. Tunao mapadri pamoja kwamba tuna mapadri kutoka sehemu mbalimbali nchini, si tujichukulie wote kama wa Dar es Salaam, lakini kuna mapadri kutoka nchi za nje. Dear brothers, priests from outside Tanzania, please will you wave your hands? Thank you for joining us for this funeral. From Kenya, Zambia, thank you. Naomba niwatambulishe waumini wote kutoka nchi jirani ya Zambia ambako wana ukoo kule na Mwadhama. Wajukuu zake walitoka, alikuwa mjukuu wao huko. Asante. May we also recognize the presence of diplomats. Present here is the Ambassador of Italy, Ambassador Joseph Capola. Thank you very much. Many were also present yesterday. Thank you very much. Baada ya hapo, naomba niwatambulishe viongozi wetu wa serikali, pamoja na kwamba maadhimisho makuu yalikuwa ya jana, lakini bado tuko na ninyi. Tunashukuru kwa mshikamano mkubwa, na kwa namna ya pekee tunapenda kumtambulisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu, asante sana mheshimiwa. Naomba nimtambulishe pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu, asante sana. Naomba niwatambulishe wastaafu wafuatao. Makamu mstaafu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante. Asante, asante, asante. Naomba nimtambulishe kwenu Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba. Asante. Namtambulisha pia Waziri Mkuu mstaafu Peter Mizengo Pinda. Huyu alisoma pia Kaengesa, baadaye ndio akaja kusoma na Baba Mwadhama huko.
Asante. Naomba nimtambulishe kwenu Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Na kwa sababu mmewashangilia, asante. Naomba nimtambulishe Spika mstaafu Anna Makinda. Kuna wanafunzi wa YCS hapa waliokuwa wanafundishwa na Mwadhama akiwa askofu kabla hawajamaliza chuo kikuu. Simba Chawene, uwakilishe wenzako. Huyu alikuwa YCS mzuri sana Dar es Salaam huyu. Asante. Naomba kwa namna ya pekee tumtambue balozi wetu wa India aliyesaidiana sana na wale ambao walikuwa wanamuuguza Baba Mwadhama Pengo na aliyepewa maelekezo mbalimbali namna ya kufanikisha kumrejesha baba yetu nyumbani akiwa katika hali mahututi. Huyu balozi anaitwa Bishwa Dipi Day. Tumpigie makofi huko aliko ayapate. Basi wengine nitawatambulisha kwa jumla. Mawaziri wote mliopo msimame, naomba tuwatambue, tunashukuru. Viongozi wote wa serikali mliopo mkiongozwa na mkuu wa mkoa wote, makatibu wakuu na wengine wote tusimame. Wastaafu wengine wote, wazee wastaafu waliokuwa serikalini, najua wengine wako kwenye uwaka huku, lakini walioko hapa msimame. Asante, namuona Mama Nagu hapo, Mzee Kasori, asanteni. Naomba pia tuwatambue wanasiasa wetu, wabunge mliopo. Asante wabunge. Haya, tuwatambue wanasiasa, Chama cha Mapinduzi, viongozi tu, sio kila mwanachama. Asante sana. Chadema, ACT Wazalendo, chama gani tena? Haya, na vingine vyote vyama vya siasa kwa pamoja, namaanisha vile 17. Baada ya utambulisho huo, naomba tupate maneno kwa ufupi kwa kweli, ambayo ni jumbe mbalimbali zilizotufikia kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa kanisa, na baadaye tutakuja upande wa serikali. Namwomba balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania atupatie ujumbe wa Baba Mtakatifu. Samahani, viongozi wa dini mbalimbali, maaskofu na mashehe, mufti ametuma mwakilishi. Naomba samahani, naomba mtupungie mkono. Asanteni sana, asanteni. Let me take this opportunity to welcome His Grace Angelo Accattino to give us the message from the Holy See.